Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Barabara kabisa msikilizaji, dakika 90 zimekwisha katika tayari, na kama ambavyo unafahamu kwamba mechi hii imemalizika namna hiyo kwa Simba kupata ushindi mnono tu wa mabao hayo manne, mawili yakifungwa kwa mkwaju wa penalty na mawili yakifungwa kwa mwendo wa kawaida tunasema, na ndivyo ambavyo Simba wanafanikiwa kutinga katika hatua ya makundi michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakikipiga hii leo dhidi ya FC Platinum kutoka kule nchini Zimbabwe. Mechi imekuwa nzuri.
Naam, kimsingi Simba wamestahili kwa hiki ambacho wamekipata, wamestahili kukipata kutokana na maandalizi ambayo walikuwa nayo kwa muda mrefu, lakini pia determination ya wachezaji katika mchezo husika, kipindi cha kwanza ambacho walitangulia kupata goli, na matokeo ya kipindi cha kwanza yamebeba maana kubwa sana ya huu mchezo, kwa sababu mipango ya Sven hapana shaka ilikuwa ni kupata goli la mapema dakika 45 ili kuona namna gani anaweza kufunga magoli mengine zaidi, kwa maana ya kuwa frustrate au kuwapoteza kisaikolojia wapinzani, lakini hakufaulu kupata goli katika dakika hizo 15, akaja kupata goli dakika za 38 huko. Mpaka mapumziko hili goli moja alilolipata.
Mzinga ni kukatisha.
Naam. Nimezungumzia kuhusu goli la kwanza ambalo Simba lilipata katika kipindi cha kwanza. Lilibeba ujumbe mkubwa sana au lilikuwa na maana kubwa sana katika kikosi cha FC Platinum kwa sababu, kumradhi, kipindi cha pili, kipindi cha kwanza iko kabla ya Simba kupata goli, FC Platinum walikuwa wanacheza katika lango lao muda wote, lakini kipindi cha pili baada ya Simba yani kipindi cha pili walivyorudi, FC Platinum hawakutakiwa kujilinda sana kwa sababu matokeo ya moja kwa moja yalikuwa yana sare, kwa hiyo yalikuwa hayana manufaa yoyote kwao. Walikuwa wanahitaji kupata goli jingine, na hapo ndo tukaona FC Platinum ikifunguka zaidi kwenda katika lango la wapinzani. Kitendo cha kufunguka kikaenda kuwaathiri, na kufunguka kwa FC Platinum tumeona vitu viwili tofauti. Kitu cha kwanza, Platinum wakati wanafunguka walikuwa wanaiweka Simba chini, yani Simba ilikuwa inaanza kudefend, kuzuia katika mstari wao, yani kama wamepokezana vijiti. Lakini utofauti wa kuzuia kwa Simba na kuzuia kwa FC Platinum ndio ambao wameamua matokeo, kwa sababu wakati Platinum wanazuia walikuwa waonekani kuwa na athari yoyote katika mipira ya kustukiza. Walikuwa kiblock mipira, kushambulia kwa haraka ilikuwa ngumu kwao. Lakini story iko tofauti kwa Simba. Pindi Simba walivyorudi chini kuzuia, walikuwa counter attack ambazo walikuwa wanazifanya kwenda katika lango la wapinzani zilikuwa na faida sana au zilikuwa zina athari sana. Na tukiangalia magoli ambayo yamefungwa kwa asilimia kubwa yametokana na mashambulizi ya mipira ya kustukiza, ndio Simba wameweza kuandika hayo magoli. Kwa hiyo FC Platinum walikuwa na udhaifu katika mipira ya kustukiza. Simba alionekana kuwa imara katika mipira ya kustukiza. Classic game, classic performance kwa wachezaji wa Simba hususan katika kipindi cha pili. Much credit kwa Rally Bwalya, Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone wamefanya kazi kubwa sana. Alkadhalika walinzi. Leo walinzi wa Simba wameokoa mashambulizi mengi sana ya mipira ya juu. Hawa jamaa wamepata kona nyingi, alkadhalika cross nyingi walipiga, lakini walinzi wa Simba walikuwa imara, mipira mingi sana walikuwa wanaicheza wao, wanafanya clearance katika eneo lao la hatari na kufanya lango lao liendelee kubakia salama. Performance nzuri pia kwa Aishi Manula, ingawaje kupata shida kwa kiwango hiko, lakini kuna vipindi vingi unamsifia alikuwa anazipunguza hatari kwa kuongea, kwa kutokea mipira ambayo ilikuwa inaonekana kuwa na athari zaidi katika lango lake kuja nao. Lakini unaangalia Simba Sports Club katika kipindi cha kwanza wamepata faida ya kupata goli moja baada ya kufanyiwa madhambi Shomari Kapombe. Kumekuwa na changamoto ya kuelewa kama Shomari Kapombe alikuwa ndani ya mstari wa penalty kwa maana ndani ya box ya 18 au alikuwa nje. Circumstance hii na ikopi na kuipesti katika michezo miwili ambayo inamuhusisha Simba mwenyewe. Utakumbuka mchezo ambao wa msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 2-2, Meddie Kagere alivutwa na Kelvin Yondani.
Yani karibia na mstari wa, yani karibia na ile box, ni maeneo ambayo kama mwamuzi anakuwa yupo kwenye position nzuri unaweza ukaamuru upigwe penalty, kwa sababu aliyefanyiwa madhambi mara nyingi unamkuta tayari uko ndani ya box. Kwa hiyo unakuwa hauna option, unatoa penalty kama unakuwa haujaelewa mazingira yale. Nikaja kuyaona katika mchezo mwingine, Simba Sports Club dhidi ya Young African wa msimu huu. Tuisila Kisinda alifanyiwa madhambi na Joash Onyango nje kidogo ya box ya 18, ila Tuisila aliangukia ndani. Position ya mwamuzi hakuona Tuisila alikuwa nje ya mstari kidogo au la, kwa sababu ya kasi ya mchezo pia na kasi ya wale wachezaji wawili ambao walikuwa wanakimbizana, lakini mwamuzi akaiofa penalty timu kwa sababu Tuisila Kisinda alikuwa yuko ndani. Yani wakati ambao mwamuzi anaona tukio, anamwona Tuisila yuko ndani tayari ameshaanguka. Kwa hiyo kaamua kutoa zawadi ya penalty. Mazingira yale ndiyo nayaona leo. Shomari Kapombe tena ni upande ule ule wa tukio lile la Tuisila Kisinda, yani eneo lile lile. Shomari Kapombe wakati anacheza one against one, anagongeana mpira na mwenzake 1-2, aichukue mpira wa upande wa pili, anaingia ndani ya boksi, akafanyiwa madhambi na jezi nambari 16 wa kikosi chao. Baada ya kumfanyia madhambi akaanguka, lakini ukitazama vizuri yale madhambi yanagagaziko kuamini kama Shomari alifanyiwa madhambi ndani ya boksi ya 18, ila alikuwa karibu na mstari. Sasa mwamuzi kwa nini ana offer penalty? Hii ni faida. Ana offer penalty kwa sababu eneo ambalo mwamuzi alikuwepo, kwa watu ambao watapata faida kuangalia mchezo hata kwenye marudio, labda au watapata clip baadaye ya kuziona, mwamuzi alikuwa haoni tukio, yani Shomari anavutiwa eneo gani, kwa sababu mbele yake kulikuwa kuna wachezaji wawili, mmoja wa Simba, mmoja wa FC Platinum. Kwa hiyo hakuona vya kutosha kama Shomari alikuwa katika eneo gani ambalo amefanyiwa madhambi. Alikuwa ameamini kuwa ni madhambi, lakini alikuwa hana uhakika wa kutosha, ila Shomari yuko wapi? Shomari alikuwa ndani ya box na tayari wachezaji wa Simba wakapeleka pressure kwa mwamuzi, mwamuzi akaamuru kupigwa penalty. Penalty ambayo Erasto Nyoni, penalty superb kabisa, anaiweka katika eneo gumu na kufanya timu ipate goli. Sasa FC Platinum baada ya kufungwa, of course dakika zenyewe zilikuwa zimeenda sana kuelekea mapumziko, lakini ukiangalia kilichotokea, Platinum walikuwa wameamka, yani wameacha kupoteza muda, wameona haya matokeo wao hayawafai kwa sababu anaweza akawapeleka kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo walichoamua kukifanya ni kusogea zaidi katika lango la wapinzani. Sasa kipindi cha pili huenda tukashuhudia mchezo mgumu zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi, kwa maana dakika zote 90 zile za Zimbabwe na 45 za hapa uwanja wa Mkapa, mpaka sasa ni 1-1. Sasa kipindi cha pili kinakuja na matokeo mengine. Kama itaenda kwa sare ya goli, kama itaenda kwa hivi hivi, kwa maana huku moja na huku moja, maana yake utapigana mikwaju ya penalty. Otherwise Simba akiendelea kufunga goli la pili kwa 0 itakuwa na faida. FC Platinum wakirudisha hapa goli, Platinum wanapita. Kwa hiyo Simba wana kibarua cha kuhakikisha Platinum wasipate goli, ila wao waongeze.
Waongeze goli
Na Platinum of course hawatishi katika safu yao ya ushambuliaji. Wana changamoto of course katika ulinzi wanacheza vizuri sana, nimependa partnership yao. Wanacheza kwa kujihami kuliko kushambulia. Mtu pekee ambaye unamuona katika safu ya ushambuliaji ni Perfect Chikwende. Yeye ndo huwa ana presi wale walinzi wa Simba kuanzia Erasto Nyoni, Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango, wanakosa comfortability. Na kama tuliangalia vizuri dakika takriban 20 za awali kabisa hawa wachezaji walikuwa hawajaseto, utulivu ulikuwa mdogo sana katika safu ya ulinzi.
kabisa.
Walikuwa wanafanya makosa, wanapoteza sana mipira, kutengeneza build up, kupeleka mipira mbele ilikuwa changamoto. Lakini katika hiyo kwa hili inatokea kwa sababu ya Perfect Chikwende ambaye alikuwa anawapa pressure kubwa, lakini baadaye wakawa wameendelea kutulia. Of course experience zao ni kubwa, wachezaji hao wote watatu wamecheza sana michuano ya kimataifa, wakaamua kutulizana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu wote ni viongozi, na tukaona Simba ikiwa na utulivu katika safu ya ulinzi, wakawa wanajiamini, wanapiga back pass kwa kipa, sideway passes wanapiga, long ranges kwenda mbele kwenye ushambuliaji pia wanapiga, na imekuwa.